Hamjambo nyote na karibuni kwenye mawazo ya DIY. Leo tutafuma blanketi ya watoto na ni ya kipimo cha sentimita 70 kwa 90. Na safari hii tutashona ruwaza tofauti kabisa. Hapa tuna miraba midogo midogo na hii itakuwa ruwaza ya kona hadi kona, yani tutashona kuanzia kona moja hadi nyingine. Na nitatumia nyuzi mbili kwa wakati mmoja na sindano yangu ni ya milimita 6. Nina uzi kutoka kwa kampuni ya Granular. Nitakupa maelezo mengine muda usiokuwa mrefu. Rangi tulizonazo leo pia ni nzuri sana. Na nataka kukuonyesha jinsi tutakavyoshona blanketi yangu. Inaanzia kutoka kona moja hadi kona nyingine. Ina sehemu moja, mbili na tatu. Na nitaanza kwa kushona pembe tatu nikielekea upande huu. Na basi nitakomea hapa kwa upande wa sentimita 70 ili isiwe refu kupita kiasi. Alafu sasa kisha tushone kuelekea juu. Naam, tutashona urefu wa sentimita 20 zaidi hadi tutakapofikia urefu tunaotaka ambao ni sentimita 90, kisha tutaongeza sehemu ya tatu ili kupata blanketi nzima. Pengine tutakapoanza kushona ndipo utakapoelewa ninavyomaanisha. Na nitakuonyesha uzi wangu wa leo, kwa hivyo tuko tayari kuanza hapa kwenye kona. Natumia uzi kutoka kampuni ya Granular na nitakuwa nikitumia nyuzi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hebu tuangalie rangi tulizo nazo. Tuna nyeupe, tuna samawati, tuna rangi ya waridi. Uzi huu unafaa kutumika kwa sindano ya milimita 3.5 hadi 4.5, lakini nitakuwa nikitumia sindano yangu ya milimita 6 kwani nitashona kwa kutumia nyuzi mbili kwa wakati mmoja. Ni asilimia 70 akriliki na asilimia 20 polyamide. Ina uzito wa gramu 50 kwa kila mita 150. Na kama unavyoona kuna picha nzuri sana ya mtoto mchanga. Na tuanze kwa kuvuta nyuzi za mwanzo. Alafu tuone ikiwa sehemu za rangi ziko sawa, ninahitaji tu kuzilinganisha. Tutafanya majaribio tu. Barabara kabisa, sehemu za rangi zinalingana. Rangi ni ya 6, pengine ungetaka kushona inayofanana na hii kabisa. Kuna vifungo hivi vilivyobaki na nitavikata kwa kutumia makasi. Tumeshamaliza, kwa hivyo vifungo hivyo hatuvihitaji leo. Na tuanze. Nitakuwa nikishona kuanzia kona hadi kona nyingine. Acha tuanze kwa kushona mikufu au chain 6. Ambazo zitakuwa mwanzo. Kisha kwenye mkufu wa 4, kutoka sehemu ya nyuma fuma mara tatu, yani treble. Inayofuata ni treble karibu na mkufu wetu. Na mikufu yetu mitatu ambayo ndiyo mwanzo. Rangi zenyewe ni nzuri sana. Basi tunaweza kuanza. Hapa kuna mstatili mdogo na tunaweza kuanzia sehemu inayofuata. Tushone mikufu 6, yani chains.
Geuza sindano na katika mkufu wa 4 kutoka upande wa ndani, shona tena trebles. Hivyo nina mistatili miwili ambayo inalandana na yote miwili imeunganishwa. Chukua mstatili wa kwanza, weka hapa. Shona kando kando ya chains yako na kisha shona slip stitch itakayounganisha kila kitu. Shona chains 3 kwa ajili ya urefu. Shona trebles mara 3. Na hivyo ndivyo sanduku la mwanzo linavyoishia kuwa masanduku mawili kwenye safu ya pili. Kwa hivyo ni rahisi sana. Nilianza na chains kisha tukashona trebles 3 kisha tukaunganisha, kisha tukashona mikufu mitatu kwenye upande huu na kisha ndani ya chains za sanduku la mwanzo tulishona trebles 3 na matokeo yetu ndio haya. Hebu sasa tuendelee tena kushona chains 6. Aha, geuza kisha shona trebles 3 kwenye chain ya 4 kutoka nyuma. Chain ya mwisho shona treble na kisha unganisha. Sijui iwapo unafuatilia mabadiliko ya rangi pia. Shona chains 3 kwa ajili ya urefu na kisha hapa kwenye chain unaweza kushona trebles. Aha, sasa shona slip stitch. Shona chains 3 kwa ajili ya urefu na kisha trebles. Naam, sasa tuko kwenye safu ya 3. Tuna masanduku matatu sasa, na katika sehemu inayofuata tutakuwa na masanduku 4, na hiyo ndio blanketi yetu nzima. Kwa hivyo masanduku yanaendelea kuongezeka. Hebu tuendelee. Shona chain 6, halafu kisha trebles 3. Elekea upande wa juu na unganisha kwa kushona slip stitch na kisha endelea na sanduku linalofuata. Shona chains 3 kisha trebles 3. Na sasa tumefikia hapa, sehemu hizi zinalandana kama unavyoona. Aha, shona trebles 3 tena. Shona slip stitch. Aha, alafu kisha shona chains 3 kwa ajili ya urefu, alafu shona trebles 3.
Ina masanduku manne sasa, kumaanisha kwamba safu inayofuata itakuwa na masanduku matano, na tutaanza vivyo hivyo kwa kushona chain 6. Na sasa tuna mabadiliko mapya ya rangi na vyema kabisa. Shona trebles 3 na kisha unganisha, na endelea tu. Aha, shona chains 3 na trebles 3. Kisha shona slip stitch, shona chains 3 na trebles 3. Na hapa mwishoni tutaunganisha na pia kushona sanduku moja zaidi. Aha, shona trebles 3. Aha, kwa hivyo ni rahisi sana. Tutaendelea kushona vivi hivi hadi mwishoni na kisha tutamaliza kushona blanketi yetu. Naam, nimefika hapa sasa baada ya kushona kwa muda katika sehemu ile ile ya rangi tulioanza nayo hapo chini. Kwa hivyo kila wakati kuna mchanganyiko huu wa rangi. Aha, tuna rangi ya waridi, nyeupe na kisha tuna rangi ya blue. Tuna nyeupe, tuna blue tena. Hebu tazama, na kisha tuna rangi ya blue tena. Kwa hivyo kuna huo mkanganyiko wa rangi. Naam, hizi ndizo rangi ambazo tunazo. Naweza kufuma 1, 2, 3, 4, 5. Takriban masanduku matano ya kila rangi. Na sasa niko karibu kumaliza. Sijamaliza sehemu ya bega bado ambayo ni ya urefu wa sentimita 70 na huu ndio upande ule mfupi. Na sasa tunaweza kubadilisha uelekeo wetu, yani direction. Na hapa juu tuna ncha ndogo kutoka kwa masanduku yetu. Hii ndiyo safu yangu ya mwisho, na iwapo ningeendelea kushona row hizi zinazofuata zingekuwa na chains 3 za urefu, lakini kwa kuwa sitafanya hivyo, basi niko kwenye nitashona slip stitch. Alafu kisha nigeuze blanketi nzima na nishone slip stitch. Nilishona juu ya sehemu hii na sasa naweza kuendelea kushona chains. Na nitashona chains 3 zaidi na trebles 3. Nitaenda upande huo mwingine na nijaribu kufikia upande huo. Hebu fuatilia ninachofanya tafadhali. Na hivyo ndivyo tutakavyopata kona yetu ya pili.
Sasa katika upande ambao niliacha kuongeza, je, unaweza kuona kona? Ehe, kona nzuri safi sana yenye degree 90. Na upande huo mwingine ndio upande ambao utaendelea kukua, yani kuongezeka urefu. Hapa tuna mikufu 6, yani chains. Ni vyema ni kuonyesha mara moja ya mwisho haraka sana. Basi hebu tushone slip stitch na kisha tugeuze. Kisha shona chains 3 kwa ajili ya urefu. Aha, rudi nyuma na hivyo ndivyo utakavyopata kona nzuri safi sana. Upande huu pia unaacha kuongezeka urefu. Na blanketi yetu iko sawa kabisa na upande ule mrefu ni wa sentimita 90. Naam, tuendelee kushona. Hii hapa ilikuwa sehemu yetu ya kwanza na pembe tatu ilikuwa na urefu wa 70 kwa 70. Aha, tulikomea pembeni urefu wa sentimita 70. Tuliendelea kuongezea urefu wa sentimita 20 na hii ni sehemu yetu ya pili. Na sasa sehemu ya tatu, katika sehemu hii tutashona pembe tatu na kona kwa kona ya mwisho na pia katika upande wa sentimita 70. Hivyo upande huu wa mwisho ndio tunahitaji kushona na tutaendelea kwenye mstari huu. Kwanza nitashona slip stitch kwenye sanduku, kisha nitashona kama nilivyofanya hapo awali. Kwa hivyo haitaongezeka urefu tena, bali itaongezeka upana ili kufikia kona ya mwisho. Hebu nikuonyeshe tena kwa mara ya mwisho. Naam, ni sawa na vile tulivyofanya kwenye kona nyingine. Hatufanyi kitu chochote ambacho ni kipya. Shona kitanzi na ugeuze. Aha, shona chains 1, 2 na 3 kwa ajili ya urefu na uendelee kufuma masanduku. Kisha shona trebles 3. Tutamalizia sehemu hii tutakapofika kona ya mwisho na ndipo tutakapomalizia. Naam, sasa tuko kwenye kona ya mwisho kabisa. Unaweza kuona kuna kisanduku kidogo cha mwisho ambacho hakipo. Naam, sasa tumeshona kona ya mwisho na tumemaliza. Unaona jinsi ambavyo rangi zinaendelea kubadilika badilika. Huu ndio upande wa kufunika kichwa. Hebu tazama jinsi ambavyo imetokea vizuri. Basi hebu tumalize haraka. Shona trebles 3 alafu funga kwa kushona slip stitch. Aha, blanketi yetu sasa imekamilika. Na tunahitaji kushona nyuzi hizi ili ziingie ndani. Tunaweza kuvuta uzi huu ili usije ukatokana baadaye. Naam, blanketi hii ni ya upana wa sentimita 90 kwa 70 na ina uzito wa gramu 450. Hebu tuone kwa umbali zaidi ili uweze kuona matokeo yote kwa jumla. Natumai kuwa umefurahia mradi wa leo. Nijulishe maoni yako kwenye comment section. Unaweza pia kutupa like. Usisahau kujisajili kwenye channel yetu na kuwashirikisha wenzako. Shukrani kwa kutazama Mawazo ya DIY. Tuonane wakati ujao. Uwe na siku njema. Kwa heri.